Hii ni neema ya hali ya juu. Baina yetu hakuna mzee, vijana wenzenu tupo ndani ya dini na tuna enjoy kwa sura ya namna kama hii. Kuna vilma nataka niviseme. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoleta amri ya nahai, lakini amri yake inatizama maslaha wa mafsada. Tuliona ilipoingia COVID-19 na baadhi ya nchi si kwa umuhimu sana, lakini ziliwaweka watu lockdown, wakapatwa na madhara makubwa, kwa sababu utamzuia COVID-19 lakini hawezi kwenda kutafuta riski, sasa utamuua na njaa. Amri za Mwenyezi Mungu zina ufanisi na zina utaalamu wa hali ya juu. So yeye juu ya kila kitu ana uwezo nacho. Mwenyezi Mungu amekataza shurbil khamr, watu wasilewe, pombe ni haramu, lakini binadamu ana sifa ya kunywa, akamwekea maziwa, akamwekea maji na kuendelea vinywaji. Lakini pia vile vile akamkataza kula haramu, akamwekea halali. Lakini pia akaweka limit, akakataza uzinzi, lakini akaweka mbadala kuoa, kwa sababu ni lazima katika njia ya uzima binadamu lazima akutane na jinsia tofauti kwa ajili ya kufanya sex. Angalia Mwenyezi Mungu taalimu zake. Lakini kuna jambo pia binadamu ana sifa ya kutaka kuburudika, na tumeambiwa music haifai. Kuimba kisharia si makosa, lakini kama kule kuimba itakuwa ni kuimba matusi, kusifu vibaya wanawake, kutakuwa makosa. Na hata Mwenyezi Mungu, waimbaji, wasomaji ni wasanii, na wanasema wasanii au washairi ni watu ambao meseji yao inafika mbali kuliko mtu wa kawaida. Hivyo Mwenyezi Mungu akashusha sura nzima, Suratu Shuara, ili kuzungumza vizuri na wasanii na wenye sauti, wapeleke maneno yao vizuri katika jamii, kwa sababu wapo karibu, ni wepesi zaidi kuiathiri jamii. Leo tunaona baadhi ya watoto wanatembea miondoko fulani kama wasanii wa music fulani, hip hop na kuendelea. Kwa hiyo badala yake Uislamu pia Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuwekea taratibu kuiimba Qur'ani, kuighani Qur'ani na mashairi ya namna kama hii. Kwa hiyo hili ni jambo la mwanzo ambayo alhamdulillah si tunaneemeka nani burudani. Kwa mujibu wa sheria sasa, hawa ndugu zetu waliokuwa mbele ni mastaa, wanang'ara, na mastaa wa hakika ni hawa, kwa sababu wanajulikana mpaka kesho mbinguni. Wallahi alazim, wana sauti, na ninamuomba Allah awabakize kwa sauti zao hivi hivi ndani ya dini mpaka wafe, tuwakumbuke kwa dhikri kama hii.
Amin, amin, amin ya Rabbi.
Mimi mwenyewe binafsi nimejiona ni neema ya hali ya juu, na hivi sasa niseme lugha kwa njia nzuri, watakoma kweli kweli, kwa sababu hizo shughuli ninazoalikwa inshallah mimi sitowaacha, na watu wenye shughuli zao wajiandae.
Inshallah. Naam.
Mjue tu mimi nikija nitakuja na shekhe na shekhe na shekhe na wengine.
Inshallah.
Hata hivi sasa kuna hadhara nilizikataa mwaka jana Tanga za taasisi kubwa kubwa, lakini safari hii nitakwenda inshallah khairi, nitakwenda na nitaenda na hawa mafundi mashaallah.
Inshallah, inshallah. Inshallah. Amin ya Rabbi.
Ama jambo la pili, Mwenyezi Mungu vile alivyotuumba binadamu, mahma kan lazima aseme, ndo maumbile yake.
Naam.
Yaani binadamu katika zuri lazima atasema, na hata katika baya lazima taaliki, atie comment kidogo. Hii ni uasilia wa kibinadamu, lazima aseme. Ukiangalia new bulletin news, taarifa ya habari, labda president speech, wewe pitia kwenye comments, kuna watu wataponda sana na kuna watu watapongeza. Inshallah kheri. Hata apite msanii kapita uchi, bado kuna watu watapongeza na bado kuna watu wataponda. Hii ndio hali iliyokuwepo. Nabii Allah Musa alivyoyaona haya asema, ya Rabbi kufa alsinati nasi minni. Sasa mtu akinizungumza mimi Musa, hebu mpe ububu awe akhras.
Allah.
Musa akaambiwa na Mungu, wewe hutaki kusemwa. Lamma takhidh dhalika li nafsi, Hata mimi nasemwa Musa, wacha wewe, mimi nasema tena mimi mwenzio, ana akhlukum wa arzuquhum wa yasubunani wa yashtumunani, mimi ndo nawaomba nawapa riziki, lakini wanantusi na wanantukana.
Oh.
Usisemwe we nani?
Ya Allah.
Kwa hiyo binadamu hata katika hili watalisema. Kuna wengine watasema hizi ni bid'a, kuna wengine sasa. Kuna baadhi ya mambo mawili ni yazungumze kifupi, wala sipo katika kutolea fatwa. Huu si wakati wa fatawa. Iko hadithi ya Bwana Mtume, maanake hapa Mtume kasifiwa sana hapa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Iko hadithi ya Mtume yasema, la tuturuni kama atarati nasara li Isa bin Maryam. Hadithi sahihi bidhammi ta, la tuturuni, msinisifu sana kama atarati nasara li Isa bin Maryam, kama walivyokuwa wakisifu manasara kumsifu Isa mwana wa Maryam. Manasara wazi wazi, hum yaabuduna Allah, bayasema ghairi almaghdub humul yahud. Tukisema walau ghadhibikiwa ni Mayahudi, wameipata haki wameipindisha. Wala dhalin humun nasara hum yaabuduna Allah haqiqatan. Manasara wanamwabudu Mwenyezi Mungu ala jahalin, lakini juu ya ujinga. Lakini sheria inatambua wanamwabudu Allah ila kwa ujinga, kwa kuzusha uzushi kwa Isa mwana wa Maryam. Na Allah amesema katika aya 130 Suratu Tauba, waqalatin nasara almasiha binullah. Waqalat alyahudu Uzairun ibnullah waqalatin nasara almasihu binullah. Mayahudi walisema Uzairi mwana wa Mungu, Manasara wakasema Isa ni mwana wa Mungu. Haya maneno Mwenyezi Mungu amesema. Ndio pale ipo hadith kudusi, Mwenyezi Mungu asema sabani ibnai adama aishatamani ibna adama an taqula ittakhadha arrahman walada, amentusi mimi mwanadamu, amendhalilisha kwa kitendo tu cha kuniambia mimi nina mtoto.
Ya Allah, subhanallah. Ya Allah,
Hili ni tusi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mtume akasema kama atarati nasara, wao walisemaje kusifu kwao? Walisema huyu ni mwana wa Mungu kwa kumuona ana ayati llah. Sisi hatujawahi kufikiria hivyo, lakini hapa kuna kafu ya tashbihi, kuna mushabbahum bihi wajhu shabah. Katika masala ya balagha pale kuna kafu ya tashbihi pale, kama ina maana nisifuni lakini msinisifu, kwa sababu hii kusifu ni sunna, kaanza mwenyewe kujisifu. Kwa hiyo hii tashbihi haimaanishi tusimsifu Mtume, tumsifu sana, kwa sababu yeye mwenyewe kajisifu, ana sayyid walad Adam la fakhara la. Hii Mtume anajisifu. Qurani yenyewe nzima, wa innaka la ala khuluqin adhim. Sasa unasema tusimsifu Mtume namna gani? Wacha sisi tunamsifu hatujamuona. Hasanu ibn Thabit alikuwa muoga wa vita, lakini fani yake ilikuwa ni kumsifu Mtume.
sallallahu alaihi wasallam.
Tutosheke na ile kasida yake, wa ajmalu minka lam tara qattu aini wa ahsanu minka lam talid nisa khuliqta mubarra'an min kull. Hebu angalia maneno haya. Haya si kwamba alimsifu Mtume hayupo mubasharatan mbele ya uso live, mpaka Mtume mara nyingine anafurahi Mtume tena. Sasa nikuambieni huyu bwana alokuja kutunza 10,000 yake katekeleza sunna.
Mashallah, mashallah.
Ina maana kumtunza mtu anayemsifu Mtume ni sunna. Sijui hawa watu wa sunna, sunna hii hawajaiona, hii itakuwa bado hawajaiona. Yupo ile bwana Ukaili yule alikuwa mateka yule, akawa mahkumu, kesho atanyongwa na Waislamu. Alfajiri akamtafuta Mtume akamwona, ambia ya Rasulullah, ataarifuhu, huyu jamaa alokamatwa na Waislamu unamjua atakayenyongwa asubuhi hii? Mtume sema mushaarifuhu, mimi simjui. Asema okay, je, akija mfano kukuomba radhi we Mtume wa Mwenyezi Mungu utamsamehe? Ambia hata sala, kwa nini simsamehe? Namsamehe na hakuna kunyongwa. Asema basi ni mimi nisamehe ya Rasulullah.
Allah, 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 Allah.
Mtume ambia laqad afautu anhu, unyongwe.
Alimsifu Mtume mpaka yule mnyama wa Mtume akawa anarukaruka mpaka Mtume basi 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 nitadondoshwa na ngamia, mpaka Mtume akavua shalali lake lile joho lake akamtunza huyu kwa sababu ya kumsifu Mtume Muhammad.
Ya Allah. Mashallah. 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 Sallallahu alaihi wasallam.
Umeona maneno haya? Kwa hiyo ametekeleza sunna huyu bwana. Lakini hapa bwana tulisimama kidogo, ulisoma mlango wa 4 huu, tulisimama hapa kidogo, pana tabu hapa. Hii ni heshima, hii ni heshima. Sasa wale ambao hawakubaliani kidogo na mambo haya husema Mtume kahudhuria. Kwanza haya ni maneno ya wao, lakini sisi maneno yetu ya usawa tunamhudhurisha Mtume katika nyoyo zetu. Lakini pia ukisema amehudhuria pia halina tabu, kwa sababu mtu mmoja alishawahi kuniambia huyo Mtume uko maulidini anahudhuriaje na wakati Mtume kashakufa? Nikamwambia Shekhe, umezua maneno hatari. Alokuambia Mtume kafa nani? Unapingana na Qurani. Alokuambia Mtume kafa nani? Acha Mtume mujahidi tu, wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya.
Mm.
Mtu alokufa sabilillah usiseme kafa total, yuko hai. Na alokuambia binadamu anakufa nani? Mibuyu ndio itakufa, lakini binadamu hafi, yani milele. Kullu nafsin dha'iqatul, ataonja tu, na anaonja kwa sababu ni mtu wa vituo, ametoka alami la arwah, ulimwengu wa roho. Tukaulizwa walastu birabbikum, mimi ndo Mola wenu? Tukasema bala. Kwa hiyo ile siku ile tulikuwa wote na Adamu, hakuna aliotangulia. Lakini baadaye zikaja sasa taratibu, yatanazzalu al-amr, atangulie huyu. Tukakaa fi butuni ummahatikum miezi 9 imetajwa hapa. Hicho ni kituo cha pili. Kituo cha tatu ni huu ulimwengu wa dunia. Na huu ulimwengu kila mmoja ana umri wake, ila Mtume akasisitiza umri wake,
Mm.
akasema a'maru ummati ma baina 60 wa 70 faqalilun man tajawaza dhalik, umri wa umati wangu ni kati ya miaka 60 ama 70, wachache watakaovuka 100. Na ndio maana ye mwenyewe ni kiongozi wa umma huu, ameondoka na miaka 63.
Subhanallah. Mm.
Mke wake kipenzi Khadija kaondoka miaka 65. Swahibu yake Abubakar ni Siddiqi miaka 63. Na wengi katika sahaba na ulama, Imam Shafi miaka 52 tu kaondoka.
Ya Allah.
Na ndio maana kuna baadhi ya nafahati ofa ambazo zinapandisha umri wetu kama Lailatul Qadri ambayo inapatikana karibia miaka 83 na miezi ya kuhesabu na miezi 6. Na maana mtu katika umri wake akizipata kama 45 atakuwa ni mdogo wa umri, lakini ametuacha mbali kimatendo. Kwa hiyo huu umma kuna watu wataishi miaka 500 shekhe, kwa fadhila kama hizi.
Mm. Mm.
Ndio maana Mtume alikuwa shadda al-mizara, akikazana, akiamsha familia huko, tusizame. Sasa binadamu akitoka hapa anaingia katika tumbo la ardhi kwa muda, hayatu barzakhia. Akitoka hapo barzakh anakwenda peponi au motoni. Lakini binadamu ni neema mamduda mushi maaduda.
Ya Allah.
Vitu vyote unavyoviona ni maaduda, vya muda. Hata ng'ombe wa muda atakuwa mchanga, lakini binadamu ni original, atarudi kama siku ile alivyoumbwa, isipokuwa tu atapewa nguo za aina tatu.
Ya Allah.
Roho ile, umeona hii kanzu, Mungu anijalie nsife. Hivi sasa hii kanzu hii nimeivaa, ukinitia bakora hapa ufikiri najisikiaje?
Sema mimi.
Naumia, naumia.
Mm.
Lakini nikiivua hata uipige, na mwisho utasema kanzu ya Sheikh Othman ile ile pale, kanzu yake Sheikh Othman. Na roho ndo mimi au ndo sisi. Hii miili sio, hizi ni nguo za muda, na kila kituo ziko tofauti kabisa.
Ya Allah. Mm.
Na ndio maana mtu akifa wasema mwili wa marehemu shekhe fulani, kwani yeye mwenyewe kaenda wapi? Hayupo pale. Kwa hiyo wale wanaotuambia maiti katiwa kwenye friji maumivu yake, atapata wapi maumivu bwana?
Mm.
Mnakumbuka Bibi Asia binti Muzahim asema rabbi najini min fir'auna wa amalihi rabbi ibni li indaka baitan fil janna wa najini min fir'auna wa amalihi, nijengee nyumba peponi. Amejengewa kasri, ataishi na mume wake huko, mume wake Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yani wale mawalia wote wale watakuwa wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam, mama yake Isa na nini.
Ya Allah, sallallahu alaihi wasallam.
Usiombeombe dua katika dua zako, Mwenyezi Mungu nakuomba unijalie mama Isa awe mke wangu peponi. Seme hivyo, sio daraja zako. Sasa yule alivyoomba ile dua, Mungu alikubali, alimjengea nyumba peponi. Wanajini min Firauni, vituko vya Firauni nikinge navyo. Mbona aliuliwa, alipigwa na Firauni, alisaidiwa pia, ilikubaliwa, isipokuwa Mwenyezi Mungu alichokifanya kabla ile dharbatan wahida, kabla ya pigo, Mwenyezi Mungu aliinyakua ile roho haraka. So roho ndo inaohisi. Kwa hiyo yule alitesa mwili hauna chochote, hauna chochote. Kwa hiyo huu ni kwa kufanya amali. Kwa hiyo roho yetu hii itadumu tokea siku hizo, wala haibadiliki, iko vile vile, ile inapata maumbile tu kwa ajili ya kuistarehesha. Ikiwa katika tumbo ndo inaanza kupewa mwili, afu mwili wenyewe unakuwa urefu mita kadhaa, lakini ikishaenda peponi ile ile roho itavikwa bodi jingine ambalo ukubwa wake ni mita 60 kwenda juu, fi ardhan 40 ziraa.
Allah, subhanallah.
Tutakuwa kama mzee Adam. Mzee Adam angekuwa hai tusingemuona uso, na hii misikiti asingeweza kuswali. Sasa kwa maana hii sasa binadamu hawafi moja kwa moja. Kwa hiyo hata mtume kafa kimwili, kiroho yuko hai. Na watu waliokuwa hai wanasikia haraka na wanasafiri haraka kuliko mimi na wewe.
Ya Allah,
Ukimdhukuru tu anasikia na anaona. Na kwa mujibu wa sheria mawalii wote roho zao kila sehemu ya kheri wanahudhuria. Takupa ushahidi. Subhanalladhi yasra bi'abdihi laylan, kisa cha Isra. Anasema Imamu Sha'rawi, adhana Jibril lilmalaika, alifanya adhana Jibril, wakaja malaika na mitume wote wakakusanyika pale. Kisha faakhadha Jibril biadihi, akamkamata mtume Jibril asema sallu bihim, hebu wasalishe. Fasalla bihim rak'atayn, akawasalisha rakaa mbili. Akaulizwa, tadri man salla khalfaka, wale waswali nyuma unawajua? Ambia la. Asema kullu nabiyyin ba'athahu Allahu bashiran wa nadhira, au kullu nabiyyun muayyadun min Allah, kila nabii alokufa kabla yako basi alikuwa nyuma yako kasali leo.
Allah,
Ina maana Nuhu alikufa miaka mingi alihudhuria pale, Ibrahimu alikufa miaka mingi alihudhuria. Sasa ikiwa Nuhu, Ibrahimu, Idrisa wanahudhuria, usishangae mtume yeye kuhudhuria kikao cha kheri. Hili ni jambo la kwanza. Hili ni jambo la kwanza. Lakini iko hadithi sahihi katika Bukhari na Muslim iko. Mtume anasema matendo yenu yote mtakayoyafanya. Hii ni hadithi ya Mtume na kila mtu anaikubali, khairan fa khairan au sharran fa sharran, yawe mazuri au yawe mabaya, yoyote mtakayoyafanya, basi kabla hajapelekwa mbinguni naletewa mimi. Ina maana Mtume leo hichi kikao chetu ninachokisema hichi chote Mtume kakiona kabla hakijapelekwa.
ya Allah,
Anasema fa in kana khairan, ikiwa ni ya khair, fa ahmadullah, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ninakuombeeni dua. Na ikiwa kama ni matendo ya upuuzi mnayafanya, basi napata unyonge na huzunika, wastaghfirullahu lakum, na ninakuombeeni maghfira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hapa mimi nina imani kwanza, abeshiru mumemfurahisha Mtume Muhammad.
sallallahu alaihi wasallam.
Sawa, hii ndio ilikuwa tamaa ya Mtume, watu kuishika dini, ndio ilikuwa tamaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kupitia jambo hili sasa, basi pale tunapoona yametajwa mazazi ya Mtume, tumemhudhurisha katika nyoyo zetu kwa ile heshima tunasimama, kwa sababu hapo ndo maanake kuzaliwa mkukubwa shekhe kuliko Isra. Maanake mtu mmoja asema mbona hamumsifu Mtume kwa mambo mengi, sijui Isra, kwa nini msifanye sherehe kwa ajili ya Isra, sijui vita vya Badri. Kama si huku kuzaliwa haya yasingekuwepo, haya yasingekuwepo. Kwa hiyo ile heshima kutajwa yale mazazi, tunasimama kumhudhurisha katika nyoyo zetu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana tunasimama. Hili halina neno hili. Lakini mwingine akasema katika masala ya balagha pia Ukitumia hili neno hadhara fulani au fulani hadhara, hii kuhudhuria, wanasema kama hujatia taukidi, hata kama mtu kimehudhuria kitabu chake ndo amehudhuria, imehudhuria utajo wake ndo amehudhuria, amehudhuria mtoto wake. Waweza ukafika pahala pale akawa binti wa kike anasoma, nani yule? Mtu asema yule Muhammad Muia yule. Sasa Muhammad yule Muia ndo mtoto wa kike, ina maana amemhudhurisha baba yake, dhikri yake. Sasa hapa Mtume tunasema amehudhuria kwa kuhudhuria kutajwa mazazi yake. Kibalagha hii pia inafaa vile vile. Lakini la mwisho, ili kusimama halina makosa, na nitakomea hapa, alafu niseme jambo moja kuhusiana na hawa ndugu zetu Waislamu. Ama hii kusimama ni heshima, ni heshima, na hii kusimama imo. Asema Mtume alikuwa hapendi kusimamiwa. Kweli Mtume, lakini Mtume ashawahi kusema qumu lisayidikum, akija bosi wenu, tajiri wenu, basi simama, ile heshima yao. Sasa ile kiakili, nimsimamie tajiri yangu niache kumsimamia Mtume, inakuwaje? Na hii jambo la kusimama, angalia kule katika sura Yusuf, akasema Yusuf, sawa, alipomuona awa abawaihi wa kharu lahu sujada, alipomuona mzee Yakubu anakuja, alimsimamia baba yake Yakubu. Lakini huyu Hasan Thabiti nilomtaja huyu alishai kusema maneno hivi mbele ya Mtume, si kwamba kasema pembeni, anamwambia Mtume usoni, qiyamil liazizi alayya fardh wa tarku alfardhi ma huwa mustaqim ajabtu liman lahu aqlun wa fahamun yara ya hadha aljamala wala yaqumu. Sasa kusimamia wewe anataka nini? Anatafuta nini? Kwangu ni faradhi. Kwa hiyo kuna baadhi haya mambo, lakini tuseme tu hivi, tupeane udhuru katika masala haya ya kiilmu. Kwa kweli masala haya wameanzisha wanawachuoni wakubwa sana, hatuwezi kutia rai juu ya maneno yao, lakini hata wanaopinga pia ni ulama wakubwa. Kinachotakiwa ni kuwekeana insaf na amana katika masala ya kiilmu. Mimi nishukuru sana, na tusivunjane moyo, tusivunjane moyo, tutiane moyo, kwa sababu kile kidogo tulichokifanya kwa ajili ya dini yetu ya Kiislamu kina thamani sana, na hata kile kikubwa kilichobakia bado hakitoshi. Hata tukipate chote tunahitaji juhudi ya ziada na ziada. Baada ya kuyasema hayo, mashekhe hawa mimi ndo nimewaalika, wala hawajaniambia kwamba wao watakuja, isipokuwa mimi nimeona ni jambo zuri niwaalike. Naomba mafundi mitambo mutaweka zile namba zao, wengine kutaja hivi hashiki haraka haraka. Itawekwa namba ya shekhe na shekhe msomaji wa Qur'ani. Na mimi niwaambie watu, sisi ndo tunavyoishi, sisi ndo tunavyoishi. Ina maana zamani huyu bwana nilikuwa nikiwahadithia watu kwenye gari jana wakati natoka kwamba kabla mambo hayajakaa mazuri zamani, basi yule Sheikh Othman akiniita kwa ajili ya hutuba nilikuwa nafurahi, namwambia kabisa mke wangu, inshallah leo tutakula mchana.
Allah. Subhanallah. Allahu akbar.
Sasa na elimu yangu utaka nikabebe zege bwana, tamalizana humu humu kwenye mimbari. Alisema tunaenda leo tutakula mchana. Tena mara nyingine mpaka akazoea mke wangu, ambia hujaitwa leo hutuba?
Subhanallah.
Ambia bado hawajanipigia simu.
Subhanallah. Allahu akbar.
Nikipigiwa tu simu, asikia usisahau na chips uje nazo. Kwanza anauliza, angalia matatizo ya kwanza, anauliza msikiti gani?
Ya Allah.
Ambia wameita msikiti.
Allah.
Ah, ule mtihani ule utafute nauli mwenyewe. Tushawahi kwenda kuhutubu, unaenda mbali unarudi kwa miguu, unamwaga imamu kila za shekhe, haya inshallah, inshallah hutuba yako nzuri, ujitahidi mwaka ujao.
Ya Allah, subhanallah.
Nikasema wewe, hii dini yako peke yako. Alafu hapo wamekuambia uje utufanyie tisa, utuchangishie.
Subhanallah.
Basi unachangisha unachangisha, zinahesabiwa zile za Waislamu na sisi tunaofanya kazi ya Kiislamu.
Naam.
Na si mimi, Mtume anasema man atakum ma'rufan fakafiu, anayekujieni kwa jambo la kheri mtoshelezeni, mpeni sadaka.
Akhiri, naam.
Kwa mfano hii misikiti ya mjini hii Ina watu wengi, nisikilizeni vizuri, na ina service kubwa hii misikiti. Kwa hiyo hii misikiti hii unakuta umeme wake bili kubwa, kwa sababu ni misikiti mikubwa. Kwa hiyo pia ili iendelezwe vizuri, lazima waumini wawe wengi, na kuwa wengi watasaddaq. Na waumini hawawezi kung'ang'ania sehemu kama hakuna hutuba zinazoeleweka, hakuna nasaha za maana, hakuna qiraa kizuri. Sasa unakuta mashehe wanaokuwa pale anatafuta fasila kalam, tufasihi, alokuwa na fasaha, kwa sababu akija hapa akiongea Ijumaa hii, Ijumaa ijayo atakuja mwingine akizungumza hapa, watu watazoea. Kuna msikiti, wacha naweza nikautaja kwa sababu ni msikiti wa rafiki yangu Imamu wa Mtambani. Siku moja nakwenda pale Mtambani na Mbagala ni mbali sana, nikatoa hutuba, kisha baada ya pale imamu yule akasema, Sheikh Othman, ngoja nikuoneshe msikiti wetu ulivyo. Jamani, kuna watu wa Mbagala hapa, nyosheni mikono. Wakanyoosha. Kuna watu wa Kimara hapa, wakanyoosha. Akasema msikiti wetu watu wote wa Dar es Salaam watapita misikiti mingi Kariakoo, watakuja kuswali hapa. Mtu atatoka Mbagala na hakosi atakuja kuswali hapa. Afu akasema naombeni 200,000 Waislamu. Basi haraka haraka zilikuja.
Subhanallah.
Nikamwambia umefikiaje? Ambia kwa sababu nafanya dhawaq test ya mazungumzo, yani mimbari hii leo namleta shekhe namshinda mwenzie, kesho hata sadaka na services zinakuwa nyepesi. So watu wanafuata huduma ya kiroho. Hii huduma watu wameipuuza. Tena mimi kuna msikiti zamani naulalamikia, bonge la msikiti, wadhamini wamepata shida, wallahi ladhim, wamejenga msikiti na wametaimu upo karibu na viwanda, kwa hiyo muswalina wengi kweli kweli. Alafu hizo hutuba mara imetolewa Kiarabu kitupu, watu hawaelewi. Lakini mbali ya hivyo, anayekuwa mwanafunzi anatetemeka tetemeka, watu wamekuja. Unajua kuna watu hana sala tano, sala yake ni Ijumaa. Sasa ile Ijumaa itakiwa aje kupata vigongo vya sawa sawa. Pia watu wenye nafasi za misikiti, hizi mimbari za Mtume, pengine angekuwa hai ingekuwa huwezi kusimama mpaka utie saini, pengine zisifanyiwe hadaa, na anayesimama akaamsha hisia akajaza ungu katika vifua vya watu afikiriwe vizuri. Ye mwenyewe tu awe amejitosheleza kwamba alhamdulillah. Sasa kupitia jambo hili mimi nasema ya kwangu fanyeni sadaka hata msiu umeona sawa sawa. Lakini sisi watu ambao tumesoma, mara nyingine dini tunapeleka katika njia ya namna kama hiyo. Lakini nilizungumza mada Sheikh Saimu anaijua ya kujiongeza. Watu hawajiongezi Sheikh. Mimi napigiwa simu sana kwenda mikoani, mimi naweza nikaenda kwa sababu asili ya dini ni kutoa, lakini mwingine na mimi hawezi kwenda. Unajua mimi siwezi kutoka, lazima nipande gari, tena nitakuwa na gari yangu. Unaniita pengine Singida, yani kwenda na kurudi mafuta ya 400,000. Alafu unanipigia kelele, shekhe jitahidi, yani mashekhe wawe wa mwanzo. Na kujaje sasa? Lakini ukienda sherehe hizi za kawaida, pengine hata si Waislamu, yani ile kadi tu anakuletea kabisa na ule mzigo ndani yake. Hivi dini ndio inavyokwenda. Nataka kusema kitu kimoja. Hawa mashehe kwanza wenyewe wapo tayari free of charge, tunasema Kiarabu majana, bure bure. Lakini mimi nasema dini haiendi hivyo, tukifanya hivyo haifiki mbali. Wako tayari. Mimi insha Allahu khairi, nikienda Tanga nikiona mazingira ya hadhara yenyewe wameweka vizuri, nitaenda nao ili kuburudisha tu watu, na kila kitu uzito wote nitabeba mimi ili watu wakafurahi. Na kupitia fursa hii nasema tena, kupitia fursa hizi na online hizi zote, mimi nasema, na hii pengine itakuwa ni sadaka yangu, kwamba yoyote mwenye chake cha kuonesha anaweza kusoma vizuri, hapa hapafanye ni zaidi ya msikitini.
Allah.
Akijisikia kuja inshallah khairi, tamkaribisha. Akitaka arekodiwe na online moja au zote, inshallah khairi, sisi hatuna tabu. Na akija hapa haondoki sifru ya daini, ataondoka vizuri, lazima akirimiwe, kwa sababu sisi tunajua akija anatuongezea kheri za kila aina sana. Kwa hiyo mimi nasema kuna baadhi ya watu, shekhe, naweza kuja kutoa nasaha, njoo njoo. Hata leo rafiki yangu shekhe wangu Kipozeo alikuwa akinipigia sana, nikasema nitampigia, nimesahau. Pengine kusahau kuna kheri, labda tungeingiliana, maana aliniambia atanifanyia ziara. Umeona, atanifanyia ziara. Hata shekhe wetu, imamu wetu Masjidi Mtoro, Shekhe Osmani Khamisi, Ametupa fursa kila tukimuhitaji, kuna ushauri, kwa sababu ni mtu mzima, tumsogeze hapa vile vile. Hayo yote ni mambo ya kheri kabisa. Pia tunao mashehe kutoka Tanga, mamudiri wakubwa wakubwa pia nao wametuambia watafanya ziara, sote tunawakaribisha. Kwa hiyo hata nyinyi mashehe sisiishie leo, njoeni tena na tena na tena. Na hata tukikutanisheni, si tunataka ile ladha tu, wala si kwamba ni mashindano. Na kila mmoja wallahi akianza huyu alivyosoma, unasema mwingine hatopata cha kusoma, lakini kila mmoja anamshinda mwenziwe, wallahi alazim.
Mashaallah.
Kila mmoja amesoma kivyake na amemshinda mwenziwe. Kwa hiyo namba zao tuchukue, tuwatumie, lakini hawajasema wao, mimi ndo nasema, kwa sababu nimepita karibia ukoo walikopita. Wawezesheni, dini itaenda kwa uwepesi. Mimi si nimewaita, inshallah nitawawezesha.
Inshallah.
Na nikiwaita tena nitafanya hivyo, na nyie fanyeni hivyo. Msije mkaanza maanake zitapigwa simu, Sheikh Othman, wale mabwana nitawapata wapi? Hebu jitahidi sana waje. Maana anaenda mpaka Morogoro, afu anarudi na nauli ya kukopa. Dini haiendi hivyo. Shekhe kumbe kaniambia katoka Mkuranga huko, hebu angalia muhanga wake wa hali ya juu kweli kweli. Sasa kweli dini mashallah tunapenda, lakini mara nyingine kuna pahala huwezi. Mimi niliitwa kutoa hutuba Chanika, niliitamani ile hutuba, ilikuwa ya Idi, nikaandaa usiku mzima, inshallah leo waumini nikifika nitawatetemesha, watajua neema ya Uislamu. Sasa imamu, bwana jitahidi, itakuwa saa ngapi? Kila nikiangalia simu naona hatupi muamala, mpaka kumekucha, shekhe ushafika? Sina ile 200 ya kupanda kwenda.
Subhanallah.
Mwisho kabisa mimi nitafanyaje? Ikabidi nimzimie simu tu, nitamwambiaje?
Subhanallah.
Naona haya kwambia nitupie nauli, na mwingine akamwambia shekhe nauli sina. Ndio matatizo yenu mashekhe, tamaa tamaa tu, hii dini ya Mungu tu. Dini haiendi hivyo. Dini haiendi hivyo. Dini haiendi hivyo. Siku ili la kumalizia, zamani nilipokuwa na Shekhe Isa Ponda, ni siku nyingi sana. Kulikuwa kuna pahala nipo nasimamia masala ya dini, lakini ilitokea tu sintofahamu, kuna Waislamu wa nje wenzetu walikamatwa Bukoba huko. Mimi nimetoka sana na watu wa da'wa na tabligh. Basi akasema ikhwani, ikhwani fillah, nudhahi anfusana lillah naqdan. Jamani, tujitolee katika, tufanye muhanga. Tadhhiya ni muhanga. Sasa ile kusema tujitolee muhanga, tarjama, translation inasema jamani, wazee wetu wasema tujitoleeni muhanga. Kuna mtu kidogo wa system anapeleleza asema hawa wanaamrisha watu kujitoa muhanga.
Katafsiri tofauti.
Muda mchache wamekamatwa na defender wale watu. Wameamrisha kabisa, watu wenyewe wazee maskini vikongwe. Lakini alielewa hivyo, sababu ilikuwa ni mkoani huko Kagera. Sasa ilibidi tuwatetee. Sasa Waislamu tutawapata wapi? Ndio kipindi hicho tukamtafuta Sheikh Ponda. Sasa sawa, sasa katika ile kukaa pale tunazungumza jambo lile, wakaanza kusema sasa hapa ili jambo tufanye muhanga kwa sababu ya Waislamu wenzetu, yule shekhe aje. Mmoja akasema shekhe hatohitaji chochote. Sasa hii mambo ya dini hamna chochote.
Ala.
Nikamwambia hilo aliendi hivyo, unamjua yupo katika harakati gani hivi sasa? Hili jambo liwekeni wazi. Tena muulizeni huko huko shekhe, tutume gari kabisa au chukua taksi, ukija tutamaliza hili jambo likae sawa sawa. Haya ndio mambo yanavyotegemeana namna kama. Kwa hiyo shekhe, tunakushukuruni sana, Mwenyezi Mungu akulipeni.